Vijana pamoja na jeshi la polisi na wananchi wote wa wilaya Nachingwea tunaendelea kuimarisha mahusiano na mawasiliano yaliyokuwa mema kila tunapokuwa tunahitajiana katika kufanya yale yaliyokuwa mema. Tukishirikishana katika michezo hivi, tunafahamiana kwa karibu, tunafanya kitendo cha furaha. Ndio maana hata mwanzo nilipokuwa naambia kwamba bonanza hili tutacheza dakika chache chache tu, lakini lengo kubwa ni kuangalia namna gani tufurahi kwa pamoja na tuweze kuangalia angalau na sisi hata Jumamosi tumekaa viwanja vyetu, tumecheza, tumefurahi. Na timu iliyoshiriki bonanza kwa leo kama mlivyoona ni Bodaboda, Iruru Veteran, Majengo Football Club na Lion. Na zimecheza vizuri, kila timu imeonyesha umuhimu wake wa kucheza na tushukuru sana.
Kwa wako watu wengine pia kwa namna moja ama nyingine, sehemu ya kipato chao ambacho kinaendesha maisha yao ni kupitia football. Ndio maana tunasema tunapongeza kwa sababu uratibu wa shughuli kama hizi unaendelea kuweka vizuri vijana wenzetu. Lakini jambo la pili nataka nizungumze, pamoja na kuandaa shughuli hii ama bonanza hili, jambo la pili ambalo ni dhamira ya jeshi la polisi ni kuendelea kuongeza mahusiano mazuri ambayo wako nayo kama taasisi ya serikali na nyinyi wananchi. Ziko dhana mbalimbali za wananchi kuhusiana na jeshi la polisi. Wengine wanaona kama ni watu fulani ambao ni makatili hivi, ni watu fulani ambao hawana roho za huruma, lakini kinachofanyika hapa ni mwendelezo wa kuonyesha kwamba wao ni chombo cha sheria cha serikali ambacho kipo hapo kwa lengo la kuhakikisha sheria za nchi zinaendelea kufuatwa. Manake wao wana jukumu la kutulinda sisi na mali zetu, lakini wao pia wana jukumu la kuhakikisha usalama kwenye maeneo yetu unaendelea kuimarika. Kwa hiyo kwa namna yote vile, kwa aina ya majukumu yao, tunapaswa kuwa karibu ama tunapaswa kuwaangalia katika jicho zuri la kuendelea kuwaunga mkono na kuwatia moyo. Majukumu yao ni katika majukumu magumu sana ambayo wanayafanya, na wengine wakati mwingine inabidi wasilale usiku, sisi tulale, ili inabidi wao wasilale ili sisi tuweze kulala vizuri. Manake yale matukio ya usiku ambayo yanafanyika, wao wanakuwa macho kuendelea kuyadhibiti. Kwa hiyo bonanza hili pia ni sehemu ya kuonyesha kwamba jeshi la polisi ni chombo cha serikali ambacho kinafanya majukumu yake vizuri, lakini sehemu ya majukumu yake inapaswa sana kupata msaada kwenu nyinyi ama kwetu sisi jamii. Kwa hiyo kupitia bonanza hili niombe vijana wenzangu tuendelee kushirikiana kikamilifu na jeshi la polisi ili kuendelea kuhakikisha maeneo yetu yanakuwa na salama na amani. Lakini jambo jingine tunaendelea kuwasisitiza swala la usalama wa nchi yetu si jukumu tu la vyombo vya ulinzi na usalama, ni jukumu la kila raia kwenye eneo lake. Tunafahamu tuna vyombo vya namna nyingi, tunao jeshi la wananchi, tunao jeshi la polisi, tunao magereza, uhamiaji na kadhalika, lakini wale ni sehemu ya majukumu yao. Lakini usalama wa taifa letu hauwezi kukamilika kama mwananchi mmoja mmoja hatashiriki kamilifu katika zoezi hili la kuhakikisha usalama na amani unakuwepo kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo kupitia mabonanza haya pia tunawaasa vijana wenzetu tuendelee kuhakikisha ulinzi na usalama unakuwepo kwenye maeneo yetu. Tunaweza kufikiri sasa tumeambiwa ulinzi na usalama uwepo na sisi sio askari, hatujapata mafunzo, ni jukumu gani tunapaswa kuifanya? Ni jukumu lenu ni dogo tu. Ndio maana tunazungumzia ushirikiano. Yako matukio ya kawaida kwenye maeneo yetu ambayo tunaweza tukayadhibiti bila kuwa na uelewa mkubwa ama fani ya upolisi. Sisi kwa sisi kwenye jamii zetu tukiwa tunaishi kwa umoja na kushirikiana, maana yake ile migogoro baina ya familia, baina ya mtu na mtu kwenye jamii yetu haitakuwepo. Na kama migogoro haitakuwepo, maana yake hata yale mambo mengine yasiyofaa ambayo tunafanyiana watu na watu pia haitakuwepo. Kwa hiyo katika level ndogo ya jamii tutakuwa tunaweza kuhakikisha usalama na amani kwenye maeneo yetu. Lakini tunafahamu wilaya yetu ina njia mbalimbali ambazo tunaungana na wilaya nyingine. Lakini kwa mkoa wa Kusini, kwa maana kwa mkoa wetu wa Lindi ama ikanda ya Kusini, sisi tumepakana na nchi ya Msumbiji, ambao wenyewe mnafahamu upande wa kaskazini mwa Msumbiji bado hali ya usalama sio nzuri kwa wenzetu. Sasa tuna mwingiliano Inawezekana hapa kuna watu ambao asili yao au mpaka leo ndugu zao wapo Msumbiji, au wengine wana asili ya Msumbiji. Hatusemi sasa watu wa Msumbiji sio watu wazuri, hapana, au ndugu zenu sio watu wazuri. Sisi tunasema kwamba katika huu mwingiliano ambao tunaingiliana, wapo wengine wanakuwa ni watu wazuri wanakuja kwenye maeneo yetu, lakini wako watu wengine ambao sio wazuri. Kuna wengine wanafanya biashara tunawafahamu, wanaingia na kurudi kila siku, lakini kuna wengine wanakuja hapa nia zao zinakuwa sio nia nzuri. Tunaendelea kuwaomba kama sio kuwasisitiza, katika mazingira mnaokuwepo, kuanzia bodaboda mnaokuwa mnafanya shughuli zenu, lakini pia vijana wengine wote katika maeneo yenu ya kawaida mnaokuwa mnafanya shughuli zenu za kawaida, mkiwa mnamuona mtu au mnaona mazingira ambayo katika hali ya kawaida haya mazingira yanaweza kupelekea kuhatarisha usalama wa maeneo yetu, naombeni muwe ni watu wa kwanza kutoa taarifa kwa jeshi la polisi. Sisi tunahitaji tu taarifa ya kujua ni mtu gani ama ni sehemu gani kuna jambo gani ambalo sio la kawaida linaweza kutokea. Niwaambie ndugu zangu, leo tumekaa hapa zaidi ya masaa 4 5 tunacheza mpira tunafurahia. Ni kwa sababu ya amani katika maeneo yetu. Kwanza haya lengo lake ni kufurahia. Kwa hiyo wote ambao tumeshiriki ni washindi, isipokuwa tu tutapata mshindi namba 1, namba 2, namba 3 mpaka namba 4. Tunawapongeza sana ambao wameshinda. Mungu sana kwa hilo. Ndugu zangu, nianze kuwapongeze. Tuwapongeze jeshi la polisi kwa kuweza kuratibu bonanza hili, lakini pia tuwapongeze wadau wote ama wadhamini wa bonanza hili. Jambo hili ni kubwa sana. Wote sisi hapa ni wadau wa michezo ama ni wadau wa mpira wa miguu.